Nimehudhuria kongamano la mwanaume lazima awe mwanaume la kwanza kabisa ambalo lilitangaza mtume.
Ndio. Aha.
Na kongamano lile namshukuru Mungu kwa kweli limenitendea mambo makuu.
Nini kimetokea?
Ndani ya miaka 5 mimi na mke wangu tulikuwa tunahangaika sana kutafuta mtoto.
Kutafuta mtoto miaka 5.
Sana, miaka 5.
Ndio.
Mpaka wakati mwingine najiuliza, au mimi tayari ndo mazingira yameshaharibika?
Aha.
Mbona au yani mpaka maswali yanakuwa mengi kama jinsi wanaume tunavyojua.
Ah.
Lakini nikasema hapana. Mbona najihakikisha niko vizuri? Sina tatizo. Namuuliza mwenzangu, bana vipi wewe? Anambia, mbona sina tatizo? Mbona wa kwanza tunaye ana miaka 5. Nasema labda saa nyingine nimeshapitiwa na wajanja hapa.
Ukafikia umepitiwa na wajanja.
Mtume. Lakini nikasema hapana. Ngoja nijipe matumaini kwa sababu kidogo na kiimani imani, ngoja nisimame.
Nini kimetokea ulipohudhuria?
Lakini baada ya kuhudhuria kongamano ile mtume, ndani ya wiki moja majibu yakapatikana mtume.
Ah. Ndani ya wiki moja. Ndani ya wiki moja.
Ndani ya wiki moja mtume.
Pigia Yesu makofi. Nini kimetokea?
Mtume mpaka sasa ninavyoongea mtume, mke wangu ana ujauzito wa miezi 7.
Haleluya.
Piga makofi mazuri kwa juu mbele za Mungu.
Kwa mtume.
Haleluya. Mwanaume lazima uwe.
Mimi kwa kweli mwezi huu wa 10 nilikuwa nimeenda nyumbani kuuguza babangu, alikuwa mgonjwa.
Ndio.
Baada ya kurudi tarehe za mwanzo za mwezi wa 10 nikamkuta mke wangu wako kwenye television na watoto kwenye television hii wanaangalia.
Kwenye television wanaangalia.
Nikamuuliza mnafanya nini? Akasema sisi tuko kwenye maombi ya saa 3 usiku.
Ndio.
Tunapata maombi na tunafanya maombi yetu hapa ili tuweze kupata nafuu katika hali ya maisha.
Ndio.
Kwa kweli ilinipasa nikae pale pale.
Aha.
Lakini kitu cha ajabu ni kwamba nilikuwa sijawahi kuiona hii television.
Ulikuwa hujawahi kuiona.
Hata kusikia jina la Mwamposa kwa kweli nilikuwa sijawahi kulisikia ujasiri wake jinsi ulivyokuwa mkubwa hivyo.
Aha.
Baada ya kukaa sasa na mke wangu akaambia tukae uone jinsi watu wanavyoponywa.
Ndio.
Na mimi nikakaa pale juma lile nikawa nimekaa.
Ah.
Nilipokaa nikawa sasa nimeondoka kuja hapa.
Kuja ibadani.
Nilipokuja ibadani nilikuja Jumapili, siku ya Jumatatu nafikiri ilikuwa kati ya tarehe za mwanzo wa tarehe 1 au 2.
Tuambie nini kilitokea?
Ilikuwa tarehe 5.
Ah.
Baada ya kuja kwa kweli nilikuwa na matatizo ambayo yako ndani mwangu.
Ndio.
Mimi nilikuwa na shida moja.
Ndio.
Nilikuwa na tatizo la hii kitu nani wanaita bawasiri.
Bawasiri.
Imenitesa zaidi ya miaka hata 20.
Ndio.
Ile inasumbua mpaka inatoa hata damu unapokwenda kujisaidia.
Mpaka damu inatoka. Aha.
Baada ya hapo nikawa na tatizo lingine katika korodani zangu.
Ah.
Korodani ya kulia ikawa imepotea.
Ilipotea kabisa.
Sioni, yani kigusa hivi naona kama ni ngozi tu au nani.
Ah.
Sioni kabisa. Hii nyingine naiona naishika.
Ndio.
Ndani hata umeme ukao unawaka kwa shida.
Umeme ukawa shida.
Kwa kweli nikawa wakati mwingine unawaka, mara nyingine unakata.
Ah.
Nikimwangalia mke wangu nampenda sana.
Ndio.
Sasa sikamilishi kile nilichokuwa nakamilisha enzi ya mwanzo.
Inaumiza sana.
Kwa kweli mtumishi, mtu wa Mungu, nasema niliteseka.
Ah. Ndio.
Baada ya hapo nikamwambia kwenye Januari mwaka huu, nataka tuende mpaka hospitali tukapate vipimo vya kutosha tukiwa tunashuhudia wote.
Mke wako. Ndio.
Nilienda hapo Ilala, kuna kituo kimoja wanaita Hansi ambacho kina vipimo vya kila aina, unatoa damu wanakupima kila kitu.
Ndio. Ndio.
Nikaenda pale wakanipima, wakaniambia wewe unaonekana korodani zako zimesinyaa, alafu pia na hiyo bawasiri imekuwa ya muda mrefu na mapafu yako yamesinyaa.
Ndio. Aha.
Niliacha pale kama 140,000 hivi.
Aha.
Nikaondoka, amenipa dawa, nikaenda nikazitumia ndani ya mwezi mmoja, lakini ile powerful ikawa bado haijapanda sawa sawa.
Amna. Ah.
Baada ya hapo sasa nilipokuja hapa Jumatatu hiyo nikapata mahubiri ya hapa na mafundisho na maji na mafuta, nikarudi.
Ah. Ah. Ndio.
Tarehe 5 ile nikatumia, tarehe 5, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, Tarehe 9 mziki wake ulikuwa mkubwa ndani.
Tarehe 6. Aha. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Na wewe pokea. Aha.
Hakika nashukuru nilifanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Nikasema hivi Yesu wangu ni kitu gani? Ni kitu gani?
Ndio.
Lakini nikaona kwamba naendelea na nguvu hiyo hiyo.
Ukaona nguvu inaendelea.
Nikasema kweli Yesu amefanya kazi katika maisha yangu.
Amen.
Amen.
Mimi mtume kufika hapa na muda mrefu kidogo, kama kuanzia mwezi wa kwanza nimefika hapa, lakini toka nifike hapa niliumba sana kiuchumi, mambo yangu yalikuwa ovyo na familia yetu iligombana sana. Kwa ukweli mpaka sasa hivi nashukuru,
Uliumba kiuchumi?
niliumba kiuchumi na familia yetu iligombana sana, tukawa hatuna maelewano ndani ya familia yote.
Aha.
Kwa hiyo wakafikia hata ndugu zangu kunitenga.
Aha.
Lakini nashukuru mpaka sasa hivi
Baada ya kuja kwenye maombi?
baada ya kuja kwenye maombi hapa, kuhudhuria maombi, familia yetu imefunguliwa, tumeweza kuwa na maelewano na ndugu zangu wote walionitenga.
Aha.
Na mambo mengine, nilikuwa na mashamba yangu nilikuwa nauza, nayo alikuwa apate wateja zaidi ya miaka hata miwili hivi, lakini baada ya kufika hapa na kubeba maji ya upako na mafuta, mpaka sasa hivi yale mashamba nimeuza, sasa hivi nimefunguliwa.
Umeuza. Amen.
Nashukuru Mungu. Baada ya juzi kuja kula keki hapa tena ya upako hapa, nilipoondoka kufika nyumbani nikakuta baada ya kujiunganisha maombi ya saa 3 yale ya usiku, kwa kweli nashukuru nimefunguliwa.
Ya upako. Maombi.
Baada ya kumaliza kujiunganisha maombi, nilipomwaga maji ya upako na mafuta, kilichotokea mle ndani mwangu, baada ya kufika ndani mwangu mle nikakuta kuna mdudu amekufa kama nyoka hivi ambao
Nini kilitokea? Nyoka hana kichwa.
hana kichwa.
Ndio huyo ndani ya nyumba.
Ndio huyo ndani ya nyumba. Kwa hiyo nashukuru nimefunguliwa.
Pigia Yesu makofi.
Katika familia yetu tangu mwaka 2015 mpaka 2020 ni vifo tu.
Ni vifo tu toka 2015.
Vifo tu mpaka 2020. Alafu sio kwamba wanakufa watu ovyo ovyo. Watu wa tumbo moja na mama yao ambaye ni bibi.
Kuja naye anafunguliwa, nikamwambia.
Sasa ulipokuja Kahama mtumishi, mimi kwenye kongamano la Kahama nilifika kwenye kongamano hilo baada ya kushawishiwa na rafiki yangu. Akaniambia, wewe Bwana Eli, shetani atakulaza na viatu. Nenda kwa Mwamposa, wewe unahangaika bure huku.
Aha.
Waganga watakumalizia hela.
Ndio.
Nenda kwa Mwamposa.
Tulipokuja Kahama.
Ulipokuja Kahama.
Ndio.
Akasema si ameshakuja hapo karibu, njoo kwenye kongamano. Nikamwambia labda process ni ndefu, wewe hata kwenye bure unakataa kwenda. Nikasema ngoja nichukue hatua niende. Siku hiyo nilikuja nimechelewa.
Ndio.
Ukafanya maombi, nikapitia maji na mafuta.
Ndio.
Nikaenda nikamwaga mwaga nyumbani pale, nikamaliza. Walipokuwa wanakufa hao ndugu zangu, yani walikuwa wanakufa kwa mfumo mmoja tu, yani wanaugua ugonjwa mmoja.
Ndugu zako.
Wewe ndugu zangu ambaye ni baba, baba mdogo, baba mdogo tena, shangazi na bibi, watano. Sasa yani anavimba tumbo, akishavimba tumbo anavimba miguu. Akienda hospitali anaambiwa sukari, maini, baadaye moyo anaambiwa moyo umepanuka, anakufa. Wakati huo na mifugo yani inashambuliwa mifugo yake mpaka iishe. Ikishaisha mifugo yeye anafuatia anakufa.
Kila mtu.
Kila mtu ni hivyo hivyo, inaanza kufa mifugo, ikiisha tayari na yeye kifo kinamkuta.
Sasa nini kimetokea?
Baada ya kuchukua maji na mafuta pale kwangu nilikuwa na miezi 8 baada ya kuhamia pale kwangu. Si yani nilikuwa narudi kila siku nyumbani saa 9.
Saa 9 usiku.
Mwanamke ananiuliza mbona unarudi usiku? Namwambia mimi na mambo mengi. Mambo gani mpaka usiku? Mimi namdanganya danganya, lakini pale kwangu kulikuwa kuna changamoto kubwa sana.
Ulikuwa na changamoto gani?
Yaani ukirudi, yani mimi nikirudi tu nakabwa.
Unakabwa.
Nakabwa sana usiku silali.
Kwa hiyo unaamua kurudi saa 9 ili
Narudi saa 9 usiku ili kujinusuru. Sasa namficha mwanamke ili kujiweka salama, maisha yaendelee.
Ndio.
Basi ile hali nilivyomwaga siku hiyo maji na mafuta nikatulia. Baada ya siku 3 akaja jamaa mmoja ambaye hapo awali wakati nahamia hapo aliniambia, wewe unakuja hata sherehe wafanyii wenyeji, na wewe unachinja nyama kwako sio tatizo, na pesa Mungu amekupa unayo, tufanyie sherehe tukaribishe.
Ndio. Alikwambia hivyo? Analazimisha sherehe.
Mimi nikamwambia mimi sherehe kwa sasa hivi sina, Subiri kwanza nitulie kidogo, afu mambo yakaa vizuri, tafanya sherehe. Kumbe ikawa sasa nikosa. Sasa baada ya siku tatu kumwaga mwaga yale maji, akaja yule bwana akaniambia, kumbe na wewe umeshakuwa mjanja. Nikamwambia mjanja kwa sababu gani? Mimi sijui. Nikamwambia, na mimi hata hivyo sijui. Sasa nikawa nalala yani vizuri kabisa.
Unalala vizuri
Vizuri sana. Yani nikawa nalala. Mifugo yangu na yenyewe ilikuwa imeshaanza kufa, yani inakufa. Mara inakufa mitatu, miwili.
sasa hivi?
Baada ya kumwaga maji na mafuta ya upako, hajafa hata mmoja, ni wazima. Jana wakati nataka kuja huku, alianguka mmoja.
Aha.
Usiku usiku nimerudi na gari yangu nimepaki hapo, akaanguka mmoja. Alivyoanguka sasa mimi na kawaida ya kupita pita zizini. Nimepita zizini ameanguka, nikasema huyu wanataka unifanyia mchezo nisiende. Nikachukua maji, mafuta yale nikamwagia. Wafugaji wanaelewa. Ng'ombe akishakunja shingo huwa anakuwa anakufa tu aponi huyo.
Akishakunja shingo.
Ashakunja shingo afu amegeuza na macho.
Aha.
Nikachukua maji. Nikasema haya mafuta na maji ndio yanasababisha huwa nalala hapa nyumbani na narudi mapema sasa hivi. Nikamnywesha yule ng'ombe maji, nikamwagia na mafuta yale, asubuhi wakati naondoka kuja huku kupanda gari, ng'ombe amesimama anatembea yuko vizuri.
Pigia Yesu makofi. Pokea uponyaji wa uchumi wako in Jesus name. Yaani kuna watu wanataka wafanyie sherehe kwa lazima.
Kwa lazima kabisa. Wanasema wewe unachinja nyama unakosaje kutufanyia sherehe? Na tunakuona uwezo unao. Tukaribishe nyumbani tule nyama. Mimi nikamwambia hapana, subirieni kwanza nitawakaribisha.
Unaona michezo inaendelea mtaani. Moto utawaka kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Nani mtenda miujiza?